Hebu piga makofi kama unapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakati anafundisha mwalimu, nikasema kuna kitu nataka nikiseme, lakini amekisema vizuri sana sana sana. Makofi kwa ajili ya mwalimu Francis. Kuna mtu amejifunza vitu vya msingi. Mimi ni mtu ambaye nikiwa ninaandika wakati mtu anafundisha, huwa ninaandika notes, lakini huwa ninaandika vitu ambavyo to do list. Nikitoka kwenye hizo siku 7 za conference ama siku 6 za conference, ninaandika sio notes tu zile nyingi nyingi, nimeandika kila kitu. Ninaandika sehemu nyingine to do list. Nikitoka hapa naanza kumheshimu fulani, kumbe fulani, kumbe Mungu alinipa. Yaani huwa naandika vitu ambavyo vinaishika sasa. Sijui unanielewa nikisema hivyo? Yaani vile ambavyo vinaishika ili nikitoka hapo isiwe tu nimeshangilia basi. Nikitoka hapa kuna namna naanza kudili na kitu fulani, nitafanya hiki, nitafanya huyu, nitafanya hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo inakuwa sijapoteza muda, kwa sababu moja ya kitu ambacho niko makini nacho hapa duniani ni kupoteza wakati. Amen. So mwalimu amefundisha kwa habari ya nafasi ya watu, na moja ya kitu ambacho alikisema ni tunahitaji ambao watu wako juu yetu. Na si somo langu, lakini nilisema kwenye dakika hizi ambazo Mungu amenipa kusema kwenye siku ya leo, niseme tu ya kwamba Yesu anasema ya kwamba anayewapokea ninyi ananipokea mimi, anayenipokea mimi anampokea Baba. Simaanishi ninyi kwa maana ya wewe hapo, bali watumishi wa Mungu. Haleluya. Ni kweli tupo kwenye majira ambayo yamkini vitu havieleweki. Unaweza kawa sasa useme mbona watumishi wa uongo? Bado Mungu ana watumishi wa kweli. Kwa wewe usikubali ukakaa kwenye wimbi ukasema yaani sasa hizi hata wachungaji wenyewe waaminiki. Hapana, tafuta mtu wa kweli, kaa chini yake, kwa sababu unahitaji figa ya kiroho kwenye maisha yako, ili siku moja usije ukakata tamaa ukajikuta umeingia katika chumba cha mganga wa kienyeji. Lazima uwe na mtumishi wa Mungu mbele yako. Haleluya. Mchungaji ni mtu wa maana sana, na mimi nakuombea uijue nafasi ya mchungaji ambaye Mungu amekupa kabla hujapata tatizo. Nimewahi kufuatwa na msharika wangu mmoja, sio mmoja, yani wengi tu, saa 12 asubuhi. Sasa 12 asubuhi ya Moshi na Iringa ni kama zinafanana, ila ya kwetu kule baridi inakuwa kali. Niko na mtoto mdogo, alafu msharika mwenyewe nafikiri hajui kama nami nimeolewa, yani hajui kama mimi nina maisha. Nilisikia gari asubuhi, mtu kaja, yani amevaa hovyo na ni mtu wa heshima na kazi nzuri. Kwa nini? Kuna namna maisha yamempiga. Nafasi ya mtumishi wa Mungu akaijua saa 12. Alikuwa anatamani pakuche ili aende kwa mchungaji. Kwa nini? Kuna mambo panado haitulizi maumivu. Kuna mambo ukimwambia mama yako mzazi anapata pressure, lakini kuna mambo yanamtakiwa mtu ambaye kauvaa mwili na amekaa kwenye nafasi ya Mungu hapa duniani. Haleluya. So sisi kama watu ambao tunakwenda kurejeshewa utukufu, moja kati ya nafasi ya msingi ya kuelewa ni nafasi ya watumishi wa Mungu. Mwalimu Francis ameongea vizuri ya kwamba wanaweza kuwa vyovyote. Mungu ametupa watu mbele yetu kama sisi. Yaani ni watu. Yaani ni watu. Aliyenizaa mimi ni mtu. Si ndio? Kila mtu amezaliwa. Kila mtu amezaliwa. Aidha wapo au wapo, lakini kila mtu amewahi kuzaliwa siku moja. Si ndivyo? Kwa wale watu ambao wametuzaa, mimi najua kabisa Mungu aliona familia zote duniani. Aliona familia yenye magriri, akaona familia ya rais, akaona familia ya waziri mkuu, akaona familia zote, alafu akakuchagua wewe uzaliwe na yule baba. Alikujua wewe na utata wako, na kusudi ulilobeba, ulitakiwa uzaliwe na mzee ambaye hakupi pumzi. Hakupi pumzi.
Baba ambaye yani hakuchekei. Umeelewa sawa sawa? Kwa akaruhusu uzaliwe sehemu fulani. Mimi huwa ninaamini hata katika mambo ya kiroho, wazazi wangu wa kiroho mimi si kwamba niliwachagua, Mungu alinipa. Kama vile ambavyo amenipa wazazi wa mwilini, alafu nikajikuta kwenye hiyo familia, alafu sina pa kwenda. Hata kama jirani kuna baba fulani na mama anawafurahia, sio wazazi wangu. Kwanza hawana mafuta ya kunilea, alafu kuna watu wana mafuta ya kunilea. Umeelewa sawa sawa? Mimi wanashuhudia mwaka huu Mungu alinipa nafasi ya kutambua nafasi ya baba yangu mzazi kwenye maisha yangu. Na Mungu alinipa kuelewa ya kwamba kama mimi nisingelelewa na yule baba, ningekuwa mtu wa ovyo sana. Mahali nilipozaliwa mimi, mtaa niliozaliwa, mimi nimezaliwa Kariakoo, mtaa wa Kongo, nyumba namba 15. Nimezaliwa nyumbani kwetu ni hapa hapa opposite, tunavuka barabara opposite kuna bar kubwa inaitwa Kongo Bar. Matamasha ya Tusker ambayo mimi siku hizi nayaona hata kule Iringa, mimi nimeyaona zamani mno. Promotion, watu wanakata viuno, sijui nini, yaani takataka zote opposite na maisha yangu. Tangu nafungua macho hivi nipo hapo. Familia ambayo nimezaliwa mtaa, ile mitaa ambayo unatundika viatu juu, unajua maana yake? Nitafute kwa muda wako nikwambie nini maana ya kutundika kiatu kwenye nani anaelewa mtumishi wewe? Ehe, wachache wenye kodi za mtaani. Ukikuta mtaa unatundikwa kiatu kwenye umeme, sio mtaa. Mtumishi kaelewa. Nimezaa mtaa ambao wanatundika kiatu ni alama. Mimi nimeanza kuona mashoga nikiwa primary school, ndio nimeanza kumuona mshoga. Tulikuwa na auntie fulani pale mtaani, very maarufu, anapita. Mimi sikuwahi kujua kama shoga maana yake nini, nilikuwa namuonaga. Nimekaa mtaa ambao mtu anakaa mferejini, sio kwamba anavuta bangi, anajichoma ile nini sijui inaitwa baadaye kule, anajichoma mpaka anapotea hapo hapo. Mtaa ambao watu wanatajirika, watu wana magari, watu matajiri, vijana wadogo wametoboa, wanabeba madawa tumboni. Alafu Mungu alinipa baba mmoja ambaye onyesha sura yako mlangoni. Hutajua umefikaje ndani. Hutajua. Mimi hapa nilipo sijawahi kuvuta chochote, sijawahi kunywa chochote, sijawahi kukanyaga club maisha yangu yote, sijawahi kuwa muhuni maisha yangu yote. Yaani sio na mahusiano, mume wangu alionioa ndio alionioa. Lakini mtu wa Mungu nilipozaliwa ni mtaa ambao una heka heka. Nimeona vitu vyote. Lakini kabla ya Roho Mtakatifu kunishika, kuna mwamba alinikamata hivi. Adabu, utavaa kwa adabu kwenye mtaa huu, hautakunywa pombe kwenye mtaa huu, hautakuwa malaya kwenye mtaa huu. So kuna wakati unaweza kawa Mungu kama hajakupa mafunuo, unaweza kuwachukia wazazi wako wa mwilini. Lakini Mungu alijua huyo huyo mama. Mimi nimeona mama ambaye ana shabaha. Akikupiga na kitu kinakupata. So hao wazazi wa mwilini unavyoona hivi na wazazi wa kiroho ni hivyo hivyo. Yaani mimi mzazi akiniambia, akinifokea, mimi natuma sadaka ya shukurani. Akinielekeza, hakuna kitu mzazi wangu ananiambia nitakuwa ni discuss na mtu mwingine. Ya kwamba kwani mchungaji hivyo niambia? Yaani mchungaji ameniambia, mchungaji, hakuna kitu mzazi wangu ananiambia na discuss na mtu mwingine. Wakati anaongea Mwalimu Francis ya mahali hapa, anasema kama mtu akiwa mkweli atakwambia kwamba alipofika kuna mtu alikuwa mbele yake. Mimi hapa nimekaa, nimefahamiana na Mama Bishop miaka zaidi ya 10. Ni miaka zaidi ya 10 sasa. For the first time nakuja MTBC, kanisa la MTBC lote ilikuwa ni hiyo madhabahu. For the first time nakuja hapa. Lilikuwa limegeukia huku. Hiyo madhabahu ilikuwa imegeukia huku. Palikuwa pamepambwa, standard zilikuwa zile, unaona mtu anaenda mbali. Lakini palikuwa ni bado sio palivyo. So nilikuwa nimealikwa kufundisha na mama yangu, akamwalika Mama Bishop Mtalitinya. Kwa mimi na Mama Bishop tulialikwa kufundisha sehemu moja, alafu ndo tukakutana. Tulivyokutana tukapendana. Tulivyopendana mimi nikaandaa kambi miaka zaidi ya 10 imepita. Mama Bishop akaja na Dr. Teresia, wakaja tu, hakuwa mnenaji. Akaja, tumependana. So unaweza ukaona mtu mbele yangu. So mimi sasa Mama Bishop amekuwa mtu wangu nafikiri sasa kuliko mama. Juzi kwa nimeandaa kongamano Iringa, Mama Bishop amekuja na watu watano sita Nancy. Amekuja na watu watano, amedrive mpaka Iringa. Lakini akati anazungumza Mwalimu France, nikarudi nyuma nikakumbuka, nikamuona mama yangu, Mama Ndegi. Nikajua mama alinialika. Nilipokutana na Mama Mtalitinya ni pale, alafu pale ndo tukashikana, mioyo ikaenda, ndo tukawa tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi ninamheshimu sana. Amen. So Mungu akupe neema ya kwamba unapoenda utukufu mwingine, Mungu akupe neema ya kutambua nafasi ya wazazi wa kiroho. Yaani kama hauna mzazi wa kiroho, utakuwa unafanya utalii. Haijalishi wewe unaenda kwa kiasi gani, haijalishi unasoma Biblia na mafunuo kiasi gani, kuna namna tu unaweza uka lose directions. Amen. Mgeukie jirani yako mwambie nimemaliza kufundisha. Hallelujah. Fungua Biblia yako kitabu kile cha Yohana sura ya 17. Mahali hapa panatulea tulale, lakini hakikisha haulali. Amen. Hata ukisinzia si kwamba una mapepo, ni vile tu umekula na hapa kuna kajoto. Mwambie jirani yako ya kwamba mimi ni mlinzi wako. Mimi kuna mtu nimemwamsha safari iliyopita, kipindi kilichopita. Alilala sana. Nikamtupia mpaka kitambaa hajaamka. Saizi akilala ni naye. Haleluya. Yohana sura ya 17 na mstari wa 22. Yohana sura ya 17 na mstari wa 22. Ninaomba tusome wote kabisa. 1, 2, 3, tusome, tupate na mkato kama upo. Aha. Baba Mungu, asante kwa ajili ya saa hii tena. Asante kwa ajili ya uaminifu wako kwenye maisha yetu. Asante kwa ajili ya kusema na sisi tangu asubuhi tulivyoingia mahali hapa. Hii ni saa nyingine, Roho Mtakatifu, sema tena na maisha yetu katika jina la Yesu. Amen. Amen. So Biblia inasema ya kwamba nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Haleluya. Ya kwamba Yesu ule utukufu aliyokuwa nao yeye ametupa sisi. Na jana nilisema ya kwamba nitafundisha udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Na thimu yetu ya konferensi hii ni urejesho wa utukufu wa Mungu. Kwa Mungu anakwenda kurejesha utukufu wake, lakini utukufu wake unarejeshwa alafu unadhihirika. Haleluya. Haleluya. Na jana niliongea jambo la kwanza, alafu leo nitaongea jambo la pili. Jana nilisema Biblia inasema ya kwamba je, sikukwambia ya kwamba ukiamini utaona utukufu wa Mungu? Kwa tukajifunza ya kwamba yote yanawezekana kwake anayeamini. Tukaona ya kwamba wana wa Israeli kilichosababisha wasiende katika nchi ya ahadi sio kwamba kuna mtu aliwaloga, sio kwamba kuna njaa ilikuwa kali wakafa jangwani. Hawakuingia kwenye ile ahadi kwa sababu hawakuamini. Haleluya. So nikasema jana, kama vile ambavyo tunatoka imani hata imani, ndivyo ambavyo tunatoka utukufu hata utukufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi nikikuangalia ulivyo leo, ninajua kwamba mpaka inafika Disemba kuna mahali Mungu atakuwa amekufikisha. Lakini haitakuwa ukomo ya kwamba utakuwa hivyo for the rest of your life. Baada ya mwaka mmoja tena utakuwa umeingia utukufu mwingine. Mimi huwa ninasema kama mtu anatembea na Mungu, hakuna mtu anaweza kusema anakujua. Kwa sababu aliyekuona asubuhi kabla hujasikiliza somo la kwanza na somo la pili hawezi kusema anakujua, kwa sababu wewe tayari ndani yako una mtazamo wa shida mwingine, tayari ndani yako una mtazamo juu ya watu mwingine. Kwa hiyo aliyekujua jana usiku hawezi kusema anakujua, kwa sababu neno la Mungu linapokujia linakuchukua na kupeleka utukufu mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So jambo la pili ambalo nitaliongea, mimi huwa napenda kufundisha kitu ambacho ni maisha yangu kabisa kabisa, na ninakiamini kabisa kabisa, na nimekiona, nimekisoma na nimekiona kwenye maisha yangu. Amen. Jambo la pili, ili utukufu wa Mungu udhihirike kwenye maisha yako, jambo la pili ni lazima uwe mtu wa maombi. Wale ambao hatupendi maombi, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ambaye hapendi maombi, tuwe wawazi, usinyooshe mkono, lakini ndani yako kidole chako mnyoosha kwa Bwana Yesu kabisa. Yaani upendi maombi, wakianza kuomba huelewi, hata huelewi maneno yanatoka wapi. Iko neema ya kuomba. Amen. Amen. So Mungu anapodhihirika, jana tuliangalia Yohana 2:11, jana tulisoma ya kwamba mwanzo wa udhihirisho wa utukufu wa Yesu aligeuza maji kuwa divai. Aligeuza maji kuwa divai. Kwa utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha ya mtu, kuna badiliko, kuna badiliko, kuna kubadilishwa, kuna kushindiwa, kuna kufunguliwa, kuna kurejeshewa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuinuliwa. Utaandika Zaburi 3:3. Utaandika Zaburi 3:3. Utaandika Samueli wa kwanza 2:8. Alafu tutasoma Luka 9:29. Utukufu wa Mungu unapodhihirika kwenye maisha ya mtu, pale ambapo panaita balaa, balaa inageuka na kuwa baraka. Haleluya. Na utukufu wa Mungu ni libonge la package. Ni bonge la package. Ni yote ambayo Mungu alivyo na anavyo. Amen. Sasa maombi kuna kitu yanafanya kwa muombaji. Hata kabla haujajibiwa aidha unachokiomba, ila ile hali tu ya wewe kuzungumza na Mungu. Kuna namna mtu anayeishi maisha ya maombi anatembea na mng'ao, sio mng'ao wa mafuta ya nazi yanayopaka, bali anatembea na mng'ao wa utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Haleluya, haleluya. Kabla hujapokea unachokiomba, kuna kitu kinaachiliwa kwenye maisha yako wewe kama mwombaji. Sasa hata kama wewe hupendi maombi, unaweza kuwa unayapenda lakini bado hamjaanza kuwa na ushirikiano. Wewe nisikilize tu, kwa sababu Roho Mtakatifu yamkini majibu ya maisha yako ya kuingia katika ulimwengu wa waombaji yanaanza jioni ya leo. Luka sura ya 9 na mstari wa 23, naomba tusome wote kwa pamoja. Tusome 9:29. 9. Mambo ya kutwika msalaba. I'm very sorry. 9:29.
Ikawa katika kusali kwake, sura ya uso wake ikageuka, mavazi yake yakawa meupe, yakametameta.
Aha. Aha. Kutoka 34 na mstari wa 29. Mimi nakwambia siri ambazo zimeyasaidia maisha yangu. Nilikuwa nasikia tu sasa maombi, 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 lakini muombaji, mtu anayeomba, Ni mtu ambaye anatembea kwenye udhihirisho wa utukufu wa Mungu, sio kila kwenye conference, siku zote za maisha yake. Juzi jana alikuwa anaongea Mwalimu Francis hapa, akasema sio kwa Mungu hawezi, unapoomba unatoa ruksa, ndio utajua Mungu anakuambia omba bila kukoma. Yaani anakusikia hapa anakuambia rudia. Nakwambia, yani kwa nini anaambia niombe bila kukoma? Kumbe amenisikia. Hapo anasema msichoke. Kivipi? Kwa sababu maombi ni mazungumzo kati ya Mungu na mtoto wake na mtu wake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kinapatikana kwenye maombi zaidi ya kujibiwa ulichokiomba. Na moja ya kitu kinachopatikana kwenye kuomba zaidi ya kupewa mchumba, zaidi ya kupewa kazi, ni ule utukufu wa Mungu. Kuna mtu anakuona anashindwa kusema ya kwamba umesoma au hujasoma, una hela hauna hela. Kuna kitu anakiona cha utoshelevu ambacho hakipatikani kwenye chochote, bali kinapatikana kwa mtu ambaye anazungumza na Mungu. Na kuzungumza na Mungu hakuhitaji simu yako iwe na vocha, hakuhitaji simu yako iwe na chaji. Mungu halali wala hasinzii, yeye anapatikana masaa 24. Kwa hiyo ukiamua kupaka utukufu wa Mungu kwa maisha yako, ni muda wako tu, muda wako tu, muda wako tu. Yesu anatoka kuomba, aling'aa mpaka mavazi. Au nimesoma vibaya? Unajua mimi pale kanisani kwetu pale kule Iringa kule Iringa kuna watu wakiniona wakija kanisa sasa, nataka kuwa kama Pastor Winnie. Wanaongelea nini? Sketi ya solo. Mimi nguo nilovaa jana nimeshona shilingi 15,000. 15,000 nimeshona miaka 4 imeisha. 15,000. Kwa unaweza nikakupeleka kwa fundi wangu huyo, ni fundi wangu fulani hivi. Akakushonea ile nguo anashona mimi jana 15,000. Lakini sikae kama mimi hivyo nikaa. Nakwambia ukweli. Si kwamba najisifia, ila kuna kitu na kuonyesha unaweza ukayararua maisha yako ukisema nataka niige. Na wewe mshahara wako 500,000, amesema mwalimu. Mshahara wako 500,000, unataka kwenda na trend, trend, trend. Kumbe unachokiona si nguo, unachokiona ni utukufu. Wewe unafikiria ni gauni, kumbe ni utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Hii nguo ambayo nimevaa sasa hivi hapa, huyu Nancy amea kanisani na mwaka mmoja na nusu, hajawahi kuona nikivaa. Ni ya miaka kama 3 iliyopita nyuma. Sijawahi kuivaa. Juzi nakuja huku na nikaiona. Iko ipo. Sasa wewe niibe niivae. Na huyu fundi Juma atakuwa ameshona huyu. Bei sikumbuki, hii haizuki, haifiki 25,000. Haifiki. Na sio ya leo, hailingani hata na mtoto wangu wa mwisho nguo, imezeeka. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa, yani mimi unanisikiza, yes, sasa nikitoka hapa naenda napiga solo, napiga hiki, napiga hiki. Kumbe unachokiona si mavazi, si kwamba labda naenda na makatalog. Mimi ni mtu wa mahesabu sana. Mahesabu. Mimi hiyo wigi nilovaa tangu siku yangu ya ndoa. Wewe unaweza ukanibishia. Unaweza ukanibishia. Sina mambo mengi. Sivai hata pete ya uchumba, navaa pete ya ndoa tu. Unanielewa sawa sawa? Nataka nikuambie mtu wa Mungu, maisha yako yalivyo hapo, unaweza ukaishi kwenye kile ambacho Mungu amekupa, lakini ukawa ni mtu ambaye wewe ni mtu ambaye unazungumza na Mungu kila siku. Chochote unachokifanya, wao watapanga viti. Ukija wao ukapanga, watasema mbona kama vimepangwa vizuri. Yaani kitu kikifika kwako ndo kinaanza kuleta maana. Jambo ukilifanya wewe ndo linaanza kuleta maana. Wewe maisha yako, kila kitu kikija kwako, watu wanakitaka, watu wanakitaka, watu wanakitaka.
Wewe ni mtu ambaye una mazungumzo na Mungu kila siku. Wewe ongea na Mungu tu pale ambapo huna ada. Wewe unaongea na Mungu pale moyo wako umejaa na shukurani, pale ambapo umekula umeshiba, pale ambapo unalala na mwili hauna maana unauma, lakini unapata sababu ya kuinua sauti yako na kuambia Bwana, yule binti ambaye umesababisha na miezi miwili hajameza dawa ameamka kusema asante. Nimeamka saa 9, sijaamka kupambana na wachawi, nimeamka kushukuru. E Bwana, e Bwana, na ijulikane ya kwamba inaishi kwa ajili yako, na ijulikane wewe umekuwa nguvu zangu, na ijulikane wewe umekuwa baba yatima, umepata baba, umejua kuyalea maisha yangu. Hey! Huna shida, wewe una asante tu. Wewe utoke hapo upate wapi makunyanzi? Mimi nakwambia hata kama hujaomba chochote, Mungu anainuka anasema, ni nani ameamka saa 9? Fulani ameamka anakemea wachawi. Huyu ameamka anapambana na roho za kifamilia. Huyu ameamka namuona kabisa akaunti yake ni 10,000, ila ananiambia asante. Ananiambia asante. Haleluya. Ndipo utaona kunguru akileta chakula. Yaani utaona tu ukienda, utaona ukienda. Moja ya maombi ambayo mimi naweza nikaomba sinaga kipimo ni kushukuru. Juzi Bishop alikuwa ananiambia, Pastor Winnie omba. Niko kipimo cha kuomba mimi sina. Mungu nipe nijue niishie wapi kusema asante. Hii nataka nijibane kwenye kuomba. Sasa sijui naomba sana au nijibane siombe mno. Kwa sababu nikisema nimshukuru Mungu mimi naweza nikashukuru hapa mpaka asubuhi ikafika. Hata saa ingine nisipotoa tu sauti, moyo wangu ukaugua, ukikuta nalia mbele za Mungu, sina kitu cha kumlilia Mungu mpaka saizi hapa nilipo. Nina kitu cha kumwambia Mungu asante. Kwa sababu hapa nilipofika, kama si wewe nisingekuwa hapa. Yamkini sipo ambapo nilitaka niwe, lakini hapa kama si mkono wako nisingekuwa hapa. So unataka kuona udhihirisho wa utukufu wa Mungu kwa maisha yako, kuwa mtu wa maombi. Kutoka 34 na mstari wa 29 unaongea kwa wazi kidogo. Kutoka 34 mstari wa 29. Unaweza ukasema mimi sasa mbona kuomba sipendi? Nisikilize. Mimi hapa nikamchukua nani? Labda nimchukue Nancy na Lilian. Nikawaambia, nikaweka pale mwanze kuongea. Yaani hamna kitu cha kufanya kwa mmekaa mnakula hivi mwanze kuongea. Mtafika wapi kwenye maongezi? Mtafika wapi kwenye maongezi? Nikuuza unatokea Iringa sehemu gani? Kwa hiyo wewe hapa kwenu Moshi? Hapana. Kwa hiyo unasali kanisa? Au. Mtaulizana vitu vitakauka. Kwa nini maongezi yao yanakauka? Hamna mahusiano. Hamjuani. Lakini sasa wangapi wanajuana hapa? Wewe na nani babukae ambapo hata saa 12 haiwatoshi. Yaani kuna watu tukiwaweka pamoja, yaani mna vitu vya kuongea. Yaani saa hizi tumeitwa tu hapa, nyie mko mjamaliza kuongea. Mkasema tutaongea baadaye usiku. Tutaongea baadaye usiku. Na anakuambia nyie hata mkilala chumbani hivi, mtaongea, mtalala kwa sababu ya usingizi. Na mtaamka tena asubuhi mtaongea. Na mkiwa njiani mnakuja hapa mtaongea, na kila gap mnalipata hapa mnaongea. Kwa nini naongea na vikauki? Mahusiano. Unataka kuanza kuwa, nataka nianze kupiga 1 hour, 1 hour. Wewe anza kutu na mahusiano yako na Mungu. Yaani wewe anza tu na mahusiano yako na Mungu. Kwa sababu kuomba it is not about only prayer points. Ni mahusiano yako na Mungu. Kuna mahali mkifika, wale ambao jana neno gani lile tena? Kupagawa. Wale ambao yaani ukifika point ya kupagawa na Mungu, yaani wewe ndo kushukuru tu. Yaani unasema Biblia imeandikaje?
Tuombe ngali sali moja, wewe sali moja likutoshi. Kwa sababu ukianza kushukuru kwa ajili ya maisha yako, ukaja kushukuru kwa ajili ya familia yako, uanze kushukuru kwa ajili ya kazi zako, uanze kushukuru kwa ajili ya Bwana alichokupigania, uanze kushukuru kwa ajili ya kanisa, hapo hujasema Baba nataka. Unagundua hata lisali moja halitoshi. Lisali moja ni dogo kwenye kuomba kama una mahusiano na Mungu. Haleluya. So Kutoka 34 na mstari wa 29 naomba tusome.
Hata ikawa Musa aliposhuka katika mlima, na zile
Aha. Aha.
hapo aliposhuka katika mlima, Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake iling'aa kwa sababu
Ehe. Mimi napenda kwa sababu anasema Musa hakujua ya kuwa ngozi ya uso wake ilifanyaje?
iling'aa
Kwa
ya kusema naye,
sababu amesema naye. So ngozi ya uso wake ilikuwa imeng'aa kwa sababu ametoka kusema na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So maombi yenyewe, unapokuwa mtu wa maombi, maombi kuna kitu yanaacha kwenye maisha yako hata kabla kile ambacho umekitaka hakijajibiwa. So unataka kuona udhihirisho wa utukufu wa Mungu, nisikilize, jipatanishe na maisha ya waombaji. Jipatanishe na maisha ya kuomba. Yaani ifike mahali usema mimi napenda kuomba na unajua upendi. Anza kusema mpaka ivae mwili. Haleluya. Nasema haleluya. Ukisoma Wafilipi sura ya 4 na mstari wa 6 mpaka wa 7, Baba inasema ya kwamba msijisumbue kwa neno lolote. Lakini mstari wa 7 anasema na amani ya Kristo ipitayo fahamu itafunika mioyo na nini? Na akili zenu. So itahifadhi mioyo yenu na nia zenu, kwa maana ya akili zenu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. So automatically unapotoka kuomba unaanza kuona kufunuliwa kwa amani ndani yako. Hebu mtikise jirani yako. Amen. Unaanza kuona umetoka kuomba, yale ambayo umeomba hayajabadilika, ila wewe umebadilika. Wewe umebadilika, una bonge la amani. Na ninapozungumzia amani, ninaongelea product adimu kwenye majira tulionayo. Usije ukafikiri Biblia inaposema ya kwamba na amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu, ukafikiri amani ni kitu kidogo. Moja ya kitu ambacho ni hitaji la dunia ni amani. Hitaji la taifa, moja kati ya hitaji la familia ni nini? Moja kati ya hitaji la kwako. Unaweza ukawa na hela, unaweza ukawa na kazi, unaweza ukawa na mke, unaweza ukawa na watoto, unaweza ukawa na chochote na usiwe na amani. Mungu hajaweka vitu vya msingi kwenye vitu. Mungu ameweka vitu vya msingi kwake. Mtu anasema mimi sina amani kwa sababu sina baba. Unaomba? Kwa sababu kuna watu wana wazazi wawili na hamna kitu, wanakusubiria tu wewe, labda wewe ndio uje uwasaidie. Mtu mwingine akawa ameoa, ameolewa, labda hawana watoto, afikiri eti ndoa yao haina amani kwa ajili ya watoto. Na zenye watoto pia. Kwa sababu amani ni Kristo. He is a prince of peace. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. So ili udhihirisho wa utukufu wa Mungu uonekane kwenye maisha ya mtu, lazima uwe mtu awe anazungumza na mwenye utukufu. Lazima uwe na muda naye, lazima uwe na muda naye. Na nataka nikwambie, mwanadamu anapoamua kuomba, mwanadamu anapoamua kuomba, yeye anabadilika na maisha yake yanabadilika. Mwanadamu, yani wewe hapo Joni, Ukiamua kuomba maisha yako, yani sio tu kwamba kwa habari ya material things, yani wewe unabadilika, alafu na maisha yako yanabadilika unapoamua kuomba. Sema adui atakupa muda wa kuwaza, ila wa kuomba hatakupa. Atakupa muda wa kuongea na ndugu zako vijijini waelezee, alafu muda wa kuomba atakunyima. Ila mwanadamu anapoamua kuomba, wewe yani leo hii ukasema ninafanya maamuzi ya kuomba, eza najisikia ama sijisikii, nitaomba. Nataka nikwambie utayaona maisha yako. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 6, mpaka tarehe 6 mwezi wa 9 tunaongelea kitu kingine. Tunamwongelea mtu ambaye hakuna la kumkwaza. Tunamwongelea mtu ambaye ana amani ya Kristo muda wote. Yaani watu wanaweza kukukopa, kumbe wewe mwenyewe hauna kitu, ila una bonge la amani ya Kristo na lugha za imani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Yakobo sura ya 5 na mstari wa 17. Biblia inatuambia Elia alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, lakini alifanyaje? Aliomba. Sasa Biblia inatoa maelekezo ya kila ombaye hupokea, ila tupo kwenye majira ambayo kila mtu anataka maombezi. Sio kitu kibaya kabisa, hata mimi naombea kanisani mwetu. Ila kuna mambo yanaweza kukuta saa 9 usiku ukapiga simu za wanadamu zisiite, alafu kuna simu moja tu inapatikana masaa 24 ya Mungu peke yake. Lazima ujue kuipiga. Lazima ujue kuipiga. Mimi nakwambia ukiomba asubuhi siku haiwezi kuwa mbaya. Hata yakiinuka mabaya, tafsiri yako sasa ikianza sio mabaya. Yaani wewe unatafsiri vitu kama Mungu vile ambavyo angetafsiri. Haleluya. Naomba tusome.
Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6.
Aha. Ehe. Alikuwa mbabe. Muda wa miaka 3 na miezi mingapi? Aliomba. Marko sura 11 na mstari wa 24. Yaani unakaa tu kwenye kiti chako cha mawazo, unawaza, uombi. Unawaza, unawaza. Huinue kinywa chako, Baba asante. Baba nakushukuru. Baba, angalia napopitia yawe. Umesema napita niko na wewe Baba, nakujua, nakuona huko hapa, nakuona sizami, nakuona. Baba nauona moto uniteketezi, najua upo Baba, asante sana. Unakaa kwenye kichako cha kuwaza, unawaza mpaka pumzi inaisha, unaanza unashusha pumzi. Akili kwambi, omba, shukuru. Marko 11 na mstari wa 24 unasemaje? Naomba tusome tunaofungua Biblia.
Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu.
Aha. Aha. Mwanadamu akiomba maisha yake yanajaa mema, yanajaa utukufu wa Mungu. Sura yake, kumbe mpaka nguo zinaingia utukufu wa Mungu. Sasa sio nguo, yani kila kitu, yani hatua zako, kila kitu. Kuna mtu atakufanya kwambia mimi nakufurahia tu, ajui anachokifurahia. Hawezi kumention. Kuna kitu kuhusu wewe ambacho hawezi kusema kwamba ni nini haswa, lakini kuna kitu cha utukufu wa Mungu kinaonekana kwenye maisha yako. Haleluya. Nasema haleluya. Wewe ukianza kuomba utaona mabadiliko makubwa kwenye maisha yako. Mabadiliko makubwa. Siku moja mtu mmoja akasema maombi ni ya wavivu, nikamwambia no. Ilikuwa kanisani kwenye Bible study, wanatoa nafasi ya mtu kuongea dakika 5. Unasema lakini mama, unajua walokole wanapenda kuomba wavivu. Nikamwambia unaongelea maombi? Niambie, kati ya kusanyiko lilokuja hapa hii Alhamisi, nani kaomba asubuhi? Basi nyinyi hapa ambao mmekuja hapa saa hizi hapa, nani kaomba asubuhi? Ukiona maombi ambayo mmeitwa kuomba hapa, usinyoshe mkono. Au aliomba tunyoshe.
Kabisa, malaika anakuona, Mungu anakuangalia. Asubuhi umeamka kwa akili zako kaanza kuomba, inua mkono. Na hesabu mikono haifiki 20. Nyie mnaonyesha sasa hivi Mungu anawaona. Tushushe mikono. Wewe mwenyewe umeona idadi ya waombaji? Umeona idadi ya waombaji? So mtu anasema maombi, maombi, walokole wavivu. Fanya mchezo na kuomba, unafanya mchezo na kuomba. Maombi sio swala la wavivu. Kwa sababu huwezi kuomba kama humjui Mungu, huwezi kuomba. Na maombi sio biashara ya hasara. Mathayo 7:7 Baba anasema kila aombaye. Inasemaje? Ombeni mtafanyaje? Nanyi mtapewa, bisheni mtafunguliwa, tafuteni mtaona, maana kila aombaye hupokea. Mstari wa ngapi huo? Wa 8. Mstari wa 8 asemaje?
Kwa maana kila aombaye hupokea.
Kwa maana kila aombaye anafanyaje? Kwa unaweza ukaona udhihirisho wa utukufu wa Mungu. Unaweza kurejeshea vilivyopotea kama utaamua kuomba. Na tukumbuke, mtu anayeomba tayari amesoma neno. Na mtu ambaye amesoma neno tayari anakuwa ameingia kwenye mtu aliyeamini. Haleluya. Nasema haleluya. Kwa kuanzia leo, kataa biashara za kukaa unawaza, unawaza, unawaza. Muda wa kuwaza geuza kuwa muda wa maombi. Kwa sababu maombi ni biashara yenye faida. Hakuna dustbin ya maombi. Kasoma Ufunuo, maombi ya watakatifu yana harufu gani kule juu? Mungu hawezi kusema tuombe alafu ana muda wa kutusikiliza. Yeremia ngapi? 30 ngapi? Anasema niite, yaani Mungu aseme niite, alafu anakata anaondoka zake. Alisema tumuite kwa sababu yuko tayari kutusikiliza. Anasema tuombe kwa sababu yuko tayari kutupa. Haleluya. Nasema haleluya. Sasa kama mwalimu alivyosema ya kwamba kitu ili kiwe ni desturi lazima kiwe ni miaka 2. Sio chini ya miaka 2. Miaka yako miwili unaomba tu kila siku, kazi yako ya kuomba. Mimi nakwambia ukiomba katika ufahamu na maisha yako yakabakia hivyo, njoo nikurudishie nauli yako uliokuja nayo Moshi. Namba zangu za simu nitazisema Ijumaa. Haleluya. Nasema haleluya. So unaweza kukaa mahali pa kusononeka, hauna furaha ya wokovu. Kumbe uko hapo. You have a great God. Mungu anataka ruhusa ya kuingilia maisha yako. Yaani wewe umekaa tu, umeamua kulia. Mimi nawaambia watu kaza kwangu usilie sana kwa sababu hata Yesu alimlia Lazaro. Ila kidogo baadaye akasema mimi nionyesheni kaburi. Akasema nionyesheni kaburi. Akamleta Lazaro kwenye uhai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa kwanza mstari sura ya 4 na mstari wa 10. Yuko mtu anaitwa Yabesi kwenye Bible. Ninachoipenda Biblia ina watu wana historia mbaya ya maisha kuliko ya kwako. Mambo unakutana nayo wewe yalianza kutokea kwenye Agano la Kale, hata sio kitabu cha mbali, Nyakati wa kwanza. Mtu kazaliwa anaitwa Huzuni. Tukazaliwa anaitwa Ichabod. Nimewahi kukutana na mtu anaitwa Huzuni. Mimi nimewahi kukutana na mtu anaitwa Huzuni. Nimewahi kukutana na mtu anaitwa Niachieni. Taabu nimekutana naye, shida nimekutana naye, sikujua nimeishi naye. Cha usiku au nimewasoma vitabuni. Lakini hawa ninaoongea wote ni madhabahu ya Bwana, hawa ni watu ambao nimewahi kukutana nao. Sikujua, shida, niachieni, huzuni. Hawa ni wanadamu ambao nimekutana nao. Ukisoma Nyakati wa kwanza sura ya 4 na mstari wa 10. Yaani huyo mtu sawa, mama yake alimuita Huzuni, lakini yeye aliamua kusema na aliyemjua kabla hajaingia katika tumbo la mama yake.
Ukisoma Biblia kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 5, inanipa kuona ya kwamba mtu kabla hajawa mimba Mungu alimjua. Mungu anamwambia Yeremia ya kwamba kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua. Hey! Kabla hajaingia katika tumbo la mama yake alimjua. Kwa yeye Mungu alikuwa anataka nabii wa mataifa, yeye ndo akasababisha ya kwamba huyo mtu aingie katika tumbo la huyo mwanamke. Kwa it is not a mistake. Nawaambiaga watu pia ya kwamba unaweza ukawa wewe umezaliwa nje ya ndoa, wazazi wako wamekosea, ila wewe sio kosa. Kwa sababu mimi nawajua wachungaji ambao hey, hawajaelewa na baba, wamekuwa ovyo ovyo, lakini Mungu ameinua mtu. Naelewa sawa sawa, ingawa sitoi uhalali wowote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa huyu Yabesi kwenye Nyakati wa Kwanza sura ya 4 na mstari wa 10 amejikuta hivyo tu, ingawa kenyewe amekuwa kana adabu, mtu hata sikujua, lakini ana adabu, anamcha Bwana. Yeye alichokifanya akasema na Mungu, kwa sababu hawezi kusema na mama yake, akili ya mama yake imeishia kumuita huzuni, lakini yeye akamrudia Mungu. Yabesi akaomba, akasema na Mungu, alafu Bible inasema Bwana akampa Yabesi sawa kile alichofanyaje, alichoomba. Nikisoma kuhusu Yabesi inanipa sababu ya kwamba mimi sina mtu wa kumlaumu kuhusu maisha yangu kama nimeshamjua Yesu. Sina mtu wa kumlaumu ya kwamba baba alifanya, mama akafanya, ndugu akawa kunisomesha. Maadamu unamjua Yesu na una nafasi ya kuomba, basi usiwarudie waliokuzaa, usiwarudie waliokulea, usimrudie aliyekuoa, usimrudie ambaye umemuoa. Nenda kwa Bwana, sema na Mungu. Haleluya. Baba inasemaje katika hiyo Nyakati wa Kwanza? Naomba tusome.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Aha. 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 Aha.
Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Over. Yaani anasema sinung'uniki kwa mtu yoyote. Lau kwamba ungenibariki kweli kweli Mungu na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nao ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu, kwa sababu tayari yeye ni huzuni. Bible inasema naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Nisikilize, maombi sio kwa ajili ya wazee. Maombi sio kwa ajili ya wajane. Maombi hayaji na umri jamani, wanasema hata wauna wanazeeka. Kwa sababu Mkristo asiyeomba anateseka. Mkristo anayekaa kimya anateseka sana. Nimekuambia zoezi la kumsikiza jirani yako ni jukumu lako. Haleluya. Nasema haleluya. Haleluya. So maombi haiji na umri ya kwamba jamani, kwa ujana wangu hapo pote nianze kuomba. After all, I'm too handsome to this. Unajua kwa jinsi yani nilivyo, sura za wana maombi nazijua. Sina sura za waombaji. Unajua mimi sina sura ya waombaji. Unajua mimi sina sauti ya waombaji. Yaani I have na voice fulani hivi, voice wonder. Voice killer. Yaani ukijiangalia kwenye kioo unasema jamani, waombaji wanafanana na mimi kweli? Nisikilize. Kasome kitabu cha Danieli. Alafu nenda kasome tu jinsi Danieli alivyokuwa handsome. Nenda kasome tu hicho.
Maana ukikita Danieli sura ya kwanza unakutana na vigezo vya Nebukadreza. Nisikilize, kila mtu anaweza kufanya kazi lakini sio kwenye ndege. Kuna kazi naangalia sura, moja kazi ya Nebukadreza pale. Kwa Nebukadreza, mbona mmekuwa sio Kristo tena? Kuna kazi inachukua na sura. Umeelewa sawa sawa? So Nebukadreza akataka vijana walionyooka. Yaani kwanza anyooke sura, alafu na hapa ziwepo. Umeelewa sawa sawa? Yaani wewe kasoma Danieli 1 leo, kesho njoo uniambie. Kwa hiyo wakachaguliwa wale vijana, wakapatikana wale walionyooka mbele ya kunyooka. Mmoja wapo alikuwa Danieli. So Daniel alikuwa ni handsome man, alafu alikuwa ni prayer machine. So unakaa na sura nzuri tu, alafu uombi, mapepo na kuvamia na kukaba na sura nzuri na kunjika usiku. Haleluya. Nasema haleluya. So usio ukasema ya kwamba yani mimi hapa nilipo hivi na hela nilizonazo, jamani, na elimu nilionayo. Danieli alikuwa na hekima kuliko waganga wote, kuliko wachawi wote, sio mara moja, sio mara mbili, wala sio mara tano, ni mara 10. Na alikuwa anaomba kama dozi kutwa mara tatu. Asubuhi anaomba, mchana anaomba na usiku anaomba. Wakamwongeza mshahara, lakini hakuacha maombi. Wewe sio kama unakuwa manager unaacha kuomba. Daniel alipewa cheo na Nebukadreza, lakini aliendelea kuomba. Aliomba mara tatu na akafungua na madirisha. Hakuna nafasi ya cheo inayomlimit mtu kuomba, wala hakuna muonekano unaomsababisha mtu asiombe, wala hakuna fedha ambazo unatakiwa uwe nazo ili uache kuomba, kwa sababu kuna mambo yatakupata na hela yako haitakuwa na majibu, na cheo chako hakitakusaidia. Hata wakusifie kiasi gani, lazima uombe. Kama unanisikia na wewe ni kijana, anza maisha ya maombi ukiwa kijana. Anza maisha ya maombi ukiwa kijana. Jizoeze kuomba, yapende maombi, yafanye kuwa ni kitu chako kabisa. Jilazimishe na jisokomeze kabisa. Haleluya. Yaani mtu anakuwa akikukuta hivi, anakuona kama mrembo, hajakusikia ukiomba. Anakuchukulia kama handsome boy. Yeah, hajajua ulichokibeba. Wewe ni madhabahu bila microphone. Popote unaweza ukaachia mlipuko. So mimi nakataa kanisani kwetu. Yaani hakuna kupendeza na huna akili ya Mungu. Marufuku unasuka manywele na huna akili. Unavaa mchuchumio na hauna makili. Marufuku. Mimi hamna kitu napenda jamani. Kuta kijana amenyuka suti. Aya. Mungu amelala hapo. Amefanya makao hapo ndani yake. Yuko fiti na mambo yote ya kiroho. Sio goigoi. Anajua chakula hichi ale, hichi asile. Anajua. Kwa sababu hakuna majira ya kutembea na Mungu, hakuna majira ya kumwacha Mungu. Haleluya. Nasema haleluya. Kama unamwelewa Roho Mtakatifu, piga makofi na kelele kwa Yesu. Unajua Daniel alikuwa anaomba kila siku. Na kweli kwamba sio kwamba kila siku maisha yake angeweza kuwa mahitaji, mahitaji mara tatu, unaomba mahitaji tu. Alikuwa anampa Mungu ibada, communication, si tu kumwambia Mungu na kusikia Mungu anasema nini. Sasa Mungu, nimekuja tena hapo, kwa unasema nini? Una kitu cha kunipa vipi? Nile chakula chao, nisile chakula chao, ambie uche usile. Sasa itakuwaje na ninalisha chakula? Yaani Nebukadneza alikuwa na mchezo. Alikuwa anawalisha watu ili muonekano uendelee kukaa vizuri. Sasa inakuwaje nisile? Itakuwaje nile nini? Sasa Danieli kula mtama na maji. Mtama na maji itakuwaje? Nitafadhaika. Ambaye wewe kula. Wote na wili kuliko wao. Ah, sawa.
Akapiga mwanaume mtama na maji, alafu akanawiri kuliko wao. Kwa nini? Mng'ao wa Danieli unaletwa na ile kutwa mara tatu. Kutwa mara tatu. Nisikilize niwaambie Wakristo wa Mungu, kila dini inaomba, hata watu wa mila wanaomba. Kati ya madhabahu ambayo haiombi ni haipo. Kila unapoona madhabahu kuna kitu kinaitwa prayer. Kila watu wenye dini, hadi dini sio za kimila, sio za nini, wameweka kipaumbele maombi kuliko maelezo. Kipaumbele maombi kuliko maelezo. Tikisa jirani yako na umshangilie Mungu kwa kasi sana. Hapo hujashangilia, hebu shangilie mpaka amke. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So watu wote wanaomba. Ni sisi tu Wakristo tunasubiria siku ya maombezi. Ni sisi tu. Ni sisi tu tunasubiria kanisani tuombe. Ni sisi tu. Wengine wanaomba mara tatu, tunao majirani zetu. Mara tano. Ehe, wanaomba mara tano kwa wiki. Kwa nini? Alafu shetani analetea ujinga wake ya kwamba mimi ninaenda kanisani mara mbili kwa wiki, mimi napoteza muda, na mtu anaenda kusali kwa siku mara tano hapotezi muda. Ni kwa sababu anajua Mungu unayeabudu wewe, wewe ukiwa mtu wa ibada, wewe ukiwa mtu wa maombi, haupotezi, unatoboa. Hakuwezi usingizini, hakuwezi ukiwa macho, hawezi familia yako, hawezi afya yako. Yani wewe ume mara tano wewe. Mbona mbwa anakufa kwa harufu yako bila kupulizia dawa? Wewe mara tano, mbwa anakufa kwa harufu yako pale ndani. Nakwambia ukisikia baba anasema na kila akifanyacho kinafanikiwa. Hey. Daniel anaomba mara tatu, wanakaa kikao, wanamchukia kwa sababu kila siku Danieli anapanda vyeo, kila siku anatoka utukufu hata utukufu na hata utukufu, na wanajua ya kabisa kwamba huyu mtu sio mtu wa kwetu, huyu mtu ni amekuja, huyu mtu si mchawi, huyu mtu si mganga. Wakatafuta zengwe, wakasema huyu mtu lazima tumuue, kwa sababu vita ya kiti ni vita ya uhai na mauti. Wakasema huyu mtu tumuue. Utampata wapi Danieli ili umuue? Mwenzako anakula mtama na maji anaishi, huyu utamwekea nini? Wakasubiria akosee, wakakaa kikao, wakasema huyu tutampata kwenye habari ya Mungu wake. Huyu tutampata kwenye habari ya nani? Ya Mungu wake. Danieli ananifundisha ya kwamba ni bora nisiishi kuliko niishi nisiombe.
Amen.
Wanaweka amri ya kwamba haruhusiwi mtu kuomba kwa Mungu mwingine. Danieli anasikia, Danieli anaona kabisa sheria zimesainiwa, anaenda anaomba, anafungua madirisha, anainama asubuhi, anainama tena mchana, anainama tena na usiku, anakaa hapo anaomba. Wanapeleka taarifa kwa mfalme ya kwamba Danieli amekuwa kiburi. Danieli anaambiwa ya kwamba utadumbukizwa katika tundu la simba. Anasema ni bora niife kuliko niishi bila kuomba. Mkiniacha hai naomba, kama mnataka nisiombe fanyeni mnachofanya, lakini siko tayari kuacha kuomba. Danieli anaonyesha ya kwamba haishi kwa mshahara wao, haishi kwa chochote, anaishi kwa kuzungumza na Mungu. Kwa kuzungumza na Mungu. Leo unasema mimi siendi kanisani, Mjomba amenikataza wewe. Mume wangu amenikataza. Mke wangu amenikataza. Baba amesema niachane na hiyo dini. Haujajua Mungu wako ni nani. Haujajua Mungu wako ni nani. Unaongea na mtu ambaye mimi sijatoka familia ya Bwana Yesu asifiwe. Nimetoka familia ambayo mimi ndio wa kwanza kuokoka. Nikiwa na miaka 13, kila ninachokifanya cha kiroho naonekana napoteza muda wa kusoma. Siwezi kuhadithia maisha yangu mpaka ni story ambayo itatugharimu. Nilifanya cha kufanya. Nimewahi kwenda tuition, kumbe naenda ibadani. Nimewahi kufanya vitu vingi ili nikakeshe nyumbani, hawaruhusu kukesha. Nimewahi kufanya vitu vingi, kudanganya niende kanisani. Wewe unasema umenikataza. Daniel anamwambia sio tunakukataza, wewe tunakuua. Wewe tunakuua. Daniel akasema sawa. Sawa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unaweza ukajua thamani ya kuzungumza na Mungu. Thamani ya kuzungumza na Mungu. Usijiwekee tende za kuzungumza na Mungu wakati ukiwa na njaa. Tafuta siku umeshiba sawa sawa, pia unaongea naye. Mwambie niko hapa Mungu, nimeshiba leo baba. Niko hapa yule ambaye tayari nimeshalipa kodi. Baba, mtoto wako ambaye ametoka kulipa ada amekuja kukuambia asante. Yaani wewe unaomba tu. Hebu mtikise jirani yako afu mshangilie Bwana. Maombi yakiwa tabia, mafanikio is not a prayer point. It is not a prayer point. Kwa sababu mtu anafanikiwa, sikiliza, hamna kitu kinafanikiwa maisha yako kuzidi wewe. Wewe huwezi kufanikiwa kuliko wewe. Wa kwanza kufanikiwa ni wewe. Kwa sababu hata leo ukipewa leo itashuka mpaka level ya akili yako. Na ndio maana urithi hata uwe mkubwa kiasi gani, lazima ulingane na mtu aliyerithi. Kama ni magari yatauzwa, kama ni nyumba zitauzwa, mpaka akili yule mrithi level yake ipofikia. Weka tabia ya maombi. Weka tabia ya maombi. Tafuta rafiki mwombaji. Hata kama hajui umemfuata nini maisha yake. Unaona tu ana adabu fulani hivi ya kuomba. Wewe una rafiki ambaye mnaweza kusengenya masaa 6, mkisema muombe, hamtoboi dakika 10, hamtoboi. Anzeni kuongelea habari za kanisani. Mkesha mnaweza kufanya. Mnafanya na mkesha. Tafuta rafiki ambaye anaomba. Mambo ya kiroho ni kipaumbele. Anakufokea usipokuja kanisani kama amekuzaa. Anakufokea. Anakuambia sijakwenda kwenye annual conference. Sio ambaye amekuja kwenye annual conference, anakuambia tuondoke, tuondoke, tuondoke. Na saa nyingine mmetoka Mwanza mmekuja mpaka hapa. Siku moja mama mmoja kaya anadisia, alienda kwenye conference Dar es Salaam. Alipofika kwenye conference Dar es Salaam, conference ya wanawake. Si unajua ukienda Dar lazima uende Kariakoo. Wakachomoka waende Kariakoo. Wakachomoka saa 6 sita, sasa tukimbie Kariakoo, tukimbie mara moja, afu tuwahi kipindi. Tuwahi kipindi cha mchana. Hichi kipindi kimoja tukitoe sadaka. Ashukuriwe Mungu anaishi milele. Akawakuta watu ambao wanaheshimu maombi. Ndio wanaenda dukani kwao. Akawakuta wanafunga. Alivyokuta wanawafunga, wakasema tufungulie kidogo tu. Tunataka kidogo. Akamwambia hapana, tusubirini tukaombe. Tunakuja sasa hivi, tusubirini tukaombe. Yule mama akasema, nilipata shule. Nilisikia hukumu ndani yangu kwa sababu mimi nimeacha ibada, nimekimbilia dukani, alafu kuna mtu ameniacha dukani, amekimbilia kuomba. Alipata shule bila ada, hakulipa ada. Alipata la cheti siku ile ile. Ilibidi ukae. Hivi unawajua wale watu wakitaka kwenda kusali? Wanakufungia na hela yako hapo. Wewe jiulize kwa nini wanaomba mara tatu?
Mara 5 per day. Kajiulize. Tufika mahali hata chakula tushukuru tena. Baba, maombi kama yale ya jana. Mungu ni vile vile, moyo wangu ndio uko vile vile mbele yako. Haleluya. Madhabahu nyingi kwa sababu ya kuelewa umuhimu wa maombi wanajitoa. Wanajitoa. Unakuta hao wanaosali sala tano wana magari meupe makubwa ya kupanda. Ya unapanda hivi, sio ya kuingia. Wewe una gari ya kuingia kama mimi, alafu kuomba unasema I waste my time. Alafu kuna matajiri wanaacha usingizi 11. 11. Wewe hii kongamano tu ngoma inapanda. Naamka saa ngapi? Alafu sasa wewe set time. Wewe naongozwa na roho, sawa, unaongozwa na roho, mbona hatuoni? Hatuko chini ya sheria, sawa, hata sheria yenyewe na nje ya sheria haupo. Haupo. Kuna wakati una set time, alamu yako tu unajisetia wewe mwenyewe. Mimi hapa nitaomba saa hii, nitaomba saa hii, nitaomba saa hii. Au mimi kabla ya kula nitakuwa na dakika 10 za kuomba. Mimi nitaomba, mimi nitaomba. Kuna mtu anamuelewa Roho Mtakatifu jioni ya leo? Piga kelele za shangwe. Piga Bwana kelele za shangwe. Haleluya! Mgeukie jirani yako mwambie ninakuombea mimi hapa uwe mwombaji. Yaani kuto kuchagua kuomba ni kuchagua kuwa vile vile. Yaani wewe umejichagulia zako, mimi nataka niwe hivi hivi tu. Hata kama hujasema nachagua, kwa sababu uzuri wa maamuzi ni hivi, hata usipoamua umekuwa umeamua. Sio ni uzuri, sio ni ubaya. Yaani kwenye maamuzi sasa mimi siamui chochote. Umeamua kuto kuamua chochote. Yaani ni vile huwezi kuacha kuamua. Ukiacha pia kuamua, umeamua kuacha kuamua. Yaani kila kitu ni maamuzi. Yaani kila kitu ulichokifanya, aidha hujafanya au umefanya au umeongea hujaongea, tayari automatic umeamua. Kwa kuto kuchagua kuomba ni kuchagua kuwa vile vile. Yule yule, machaguzi ya kuwa vile vile. Umechagua maisha yaliyojaa aibu. Umechagua maisha yaliyojaa magonjwa. Umechagua maisha yaliyokata tamaa. Umeamua kuchagua maisha ambayo yamechoka asubuhi tu na hujafanya chochote. Umechagua maisha ambayo huoni raha ya kuishi. Umechagua maisha mabovu. Umechagua maisha ambayo yani huoni maana ya kitu chochote. Kuto kuchagua kuomba. So it is up to you. Kwa yachague tu maombi. Yafurahie tu maombi. Tembea na waombaji. Yapende mambo ya kiungu. Kaa na watu wanaompenda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jikite kumjua Mungu sana. Jua Mungu sana. Sasa waombaji wa shamba wa shamba, wewe ukimwangalia Mwalimu Francis Mshamba. Ana ushamba gani? So watu ukiokoka sana unakuwa yani unataka kuwa too much. Yaani ukiwa too much unakuwa kama mlugaluga tu. Ukinitazama mimi mlugaluga. Na hapa nimekurupuka sana kuja Moshi. Yaani sijawaamulia kabisa nyie watu. Nimekurupuka sana. Sijawaamulia wewe lili. Sijaamua mimi. Sasa unajua ukiwa mwokovu sana, yani ukiwa mwombaji sana, sijui nini nini, yani unakuwa kama vile yani unakuwa umepoteza ladha, maisha yanapoteza ladha jamani. Ndani yake ndo kuna maisha. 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 Lazima jioni ya leo ufanye machaguzi ya kwa mimi Bwana nitaomba.
Yes.
Mimi nitaomba. Nasema mimi nimeomba sana sijajibiwa. Kuomba sana ndo nini?
Kuomba sana ni kujibiwa. Sasa mimi nimeomba sana sijajibiwa. Wewe unatumia kipimo gani? Una spiritual meter? Mimi nimeomba sana. Kwani lazima yaani kwani issue ni kujibiwa? Issue ni kusema naye. Musa anaambiwa kwa sababu umetoka kusema naye, uso na mavazi yamegeuka, yameng'aa. Una mng'ao wa utukufu. Pigie Roho Mtakatifu makofi. Sasa napoenda kumalizia niseme ya kwamba ili kuona matokeo ya maombi hautakiwi kujichovya na kuondoka. Yaani unaomba tu leo, unaomba tena siku nyingine. Matendo 10:30. Hautakiwi unaomba unaacha, unakuja tena unaomba, ukiacha umeacha. Lakini wewe kwa muda wako utasoma kuanzia mstari wa 24 mpaka wa 30. Maombi ni tabia ya watu wanaotoka utukufu hata utukufu. Hata utukufu. Kusoma Matendo 10 kuanzia mstari wa 24 mpaka 30. Si tutasoma mstari wa 30 tu hapa. Utamwona mtu wa Mungu Kornelio. Yaani anatu encourage, kumbe Mungu anasikia kuomba kwetu. Hakuna dustbin ya maombi ya kwamba basi watakatifu wanaomba, yaani Mungu ana ignore tu. Naomba tusome watu wote kabisa kwa sauti ya radi.
Siku ya pili yake wakaingia Kaisaria.
Aha.
Na Kornelio alikuwa akingojea.
Aha.
Hali amekusanya jamaa zake na rafiki zake.
Tusome mstari wa 30. 30. Huko ngine mtatoka mtasoma wenyewe. Ehe, tusome wote.
Kornelio akasema, siku tatu zilizopita katika saa hii hii, yaani saa 9, nilikuwa nikisali nyumbani mwangu.
Aha. Aha.
Nikamwona mtu akisimama mbele yangu mwenye nguo zing'arazo.
Sawa.
Akasema,
Ehe.
Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa, na sadaka zako zimekumbukwa mbele za Mungu.
Ehe. Ehe. Over. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. So Kornelio alikuwa anaomba, mbingu inasikia. Mwambie jirani yako ukiomba Mungu anasikia. Haleluya. Usiseme tu mimi nilikuwa naomba kila kama Mungu asikii. Wewe umeonaje? Unatumia lenzi mbinyuko ama mbinjuo? Mbonyeo. Hivi kuna mbinuko na mbonyeo. Unaona shimo au unaona vitu viko hapa kabisa? Biblia inatusisitiza kuomba. Maana inasema kwamba hampati kwa sababu hamuombi. Na mkiomba mnaomba vibaya. Unaomba baba, baba nibariki. Kwa nini? Yeye nibariki niwaonyeshe. Mungu nipe division 1. Ya nini? Yaani division 1 ukoo mzima, watoto wa shangazi, baba na watoto wa mjomba. Wote nataka niwakalishe. Yaani naombaga Mungu, yaani wewe nibariki tu nikuonyeshe. Kuna watu watakula kwa ajili mimi naishi. Yaani kuna watu wataishi kwa sababu kuna mwanamke mmoja anaishi. Wathesalonike wa kwanza 5:17, hapa tunasoma tu, hapa tunasoma tu. Napenda kumalizia. Wathesalonike wa kwanza 5:17, tunasoma maandiko kadhaa kama matatu manne. Wathesalonike wa kwanza 5:17, naomba tusome wote.
Ombeni bila kukoma.
Ombeni bila kukoma. Mathayo 26:41. Hakuna ukomo wa maombi. Don't cease. Yaani omba kimoyomoyo, omba kwa lugha, omba ila omba. Sawa? Tusome.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni.
Aha. Aha.
Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Colossians, Kolosai 4:2.
Kolosai 4:2. Wakolosai. Tusome.
Dumuni sana katika kuomba, mkikesha katika kuomba
Aha. Luka sura ya 18 na mstari wa kwanza.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate tamaa.
Aha. Aha. Wala usifanyaje? Kama upo mtu umekata tamaa ya kuomba kwa sababu hujajibiwa, nani nenda kasome hiyo Luka 11 18 mstari wa kwanza kutwa mara tatu. Kutwa mara ngapi? Kutwa mara tatu. Kama unaona umeomba sana, soma Luka 18 kutwa mara tatu, saa 2 kila baada ya masaa 8. Umeelewa sawa sawa? I'm not joking. Kila baada ya masaa ngapi? Kila baada ya masaa 8. Soma, akawaambia mfano huu, imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala usikate tamaa. Sasa geuza hiyo, sema akaniambia imenipasa kumuomba Mungu siku zote wala nisikate tamaa. Asubuhi unarudia mara tatu. Akaniambia imenipasa nimwombe Mungu siku zote wala nisikate tamaa. Akaniambia imenipasa kuomba Mungu siku zote wala nisikate tamaa. Sikati tamaa kuomba. Tena unasoma mchana mara tatu, sikati tamaa kuomba, kwa sababu adui mkubwa wa maisha ni kukata tamaa. Sasa kata tamaa ya kila kitu, ukifika level ya kukata tamaa kujuu ya Mungu, yaani na tamaa yenyewe umeikata. Umekatika katika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nasema haleluya. Nataka usimame hapo ulipo na uombe roho ya maombi. Roho ya maombi kwa dakika chache nilizonazo. Kwa dakika chache nilizonazo. Nataka uinue mikono yako juu, sema Bwana Yesu, asante kwa kunipenda. Nami jioni ya leo nipo tayari kuyaingia maisha ya maombi. Roho Mtakatifu, sitaomba kwa wakati tu, yatakuwa maisha. Sitaomba nikiwa na uhitaji, bali itakuwa ni maisha, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kuanzia sasa sitaahirisha kuomba katika jina la Yesu. Ninakataa kila uvivu unaonishikilia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kila nguvu inayoshambulia maisha yangu ya maombi jioni ya leo, achia akili zangu, achia moyo wangu, achia kinywa changu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo natangaza uhuru wa maisha yangu ya maombi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haitapita siku sijaomba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Anza kujiombea katika jina la Yesu. Maanisha kujiombea katika jina la Yesu Kristo. Haitapita siku, unachokitamka utakiona. Haitapita siku hujaomba. Leo tunabadili maisha ya lawama na kuwa maisha ya maombi katika jina la Yesu. Leo tunabadili maisha ya kunung'unikia wazazi, ya kunung'unikia wanadamu na kuwa maisha ya maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tutaomba kwa roho, tutaomba kutubu, tutaomba, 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 tutaomba kama Danieli aliomba na alikuwa na cheo, hakuangalia cheo chake, yeye aliomba tu. Yawe, nisaidie kujua umuhimu wa kuomba, nisaidie, nisaidie Yawe. Weka Shauku, weka njaa, weka kiu. Nitaharakishe Baba, nitaharakishe, nitaharakishe, nitaharakisha kwenye kuomba. Ee Yahweh, tunaliinua jeshi la waombaji, tunainua vijana waombaji, tunainua mabinti waombaji, tunainua wanaume waombaji katika jina la Yesu. Wataomba juu ya kanisa, wataomba juu ya huduma, wataomba juu ya maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hatutakuwa hivi hivi. Jeshi la waombaji linainuka, jeshi la waombaji linainuka. MTBC, inuka uombe. Inuka uombe. Inuka uombe. Hatutafanya jambo bila kuomba, kumuuliza mzee wa siku. Hatutapiga hatua bila kuisikia sauti ya Bwana. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.